Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA tunashiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba ya biashara, ambapo kama VETA ni taasisi ya serikali inayohusika na masuala mazima ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na kuweza kuwatengeneza mafundi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao mwisho wa siku wana uwezo wa kuweza kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali kwenye viwanda, kwenye ajira mbalimbali, lakini pamoja na kuwezesha wao wenyewe kujiajiri kwenye sekta mbalimbali. Na katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu mwaka 2025, sisi VETA tumeweza kushiriki na tumeweza kuja na vitu mbalimbali kuanzia kwenye huduma zile ambazo tunazozitoa za utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambao sasa hivi tunasema mafunzo ya amali, lakini pia tumekuja na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na vitu hivi tunavifanya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wananchi wa Kitanzania kuweza kuwa na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali na mwisho wa siku waweze kwenda kujiajiri, kuajiriwa na kuweza kujiingizia kipato. Lakini pia tumeweza kuja na shughuli mbalimbali za kibunifu. Sisi kama VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini mafunzo yetu pia yanatakiwa tuwatengeneze wajasiriamali, na katika kuwamtengeneza mjasiriamali lazima uweze kumpa elimu ya ujasiriamali pamoja na kumwezesha huyo mtu kuweza kutambua ni namna gani ana uwezo wa kuingia kwenye soko au ana uwezo kufanya biashara na kufanya vitu vingine vinavyoendana na masuala mazima ya biashara. Sasa katika mwaka huu tumekuja na bidhaa mbalimbali, na bidhaa hii lengo ni kumsaidia mwananchi wa Kitanzania kutatua changamoto kutokana na mazingira aliyokuwepo na mazingira ambayo anafanya nayo kazi mbalimbali na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumelenga sana katika maeneo ya kilimo pamoja na wafugaji. Eneo la kilimo tumekuja na mashine mbalimbali za kuwasaidia wakulima, kuanzia kwenye maeneo ya kuweza kumsaidia mkulima kupuchua mahindi kwa mashine nyepesi ambayo itakamsaidia kufanya zoezi hilo kwa urahisi. Lakini pia tunazo mashine kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Tumekuja pia na mashine ya kuweza kufanya kutotolesha vifaa, kuhifadhi incubators ya mayai, ambayo hiyo inatumia umeme, inatumia na sola, na mnamsaidia mtu yoyote, hata mtu ambaye amepata ajira, anafanya kazi, ana uwezo wa kuchukua mayai akawaweka nyumbani, ni mashine ndogo, na mwisho wa siku akawa na uwezo wa kutotolesha vifaranga na kufanya hiyo biashara ya uuzaji wa vifaranga. Lakini pia tunazo product ambazo sisi kama VETA tunatengeneza. Tunazo bidhaa ambazo tunazitengeneza kuanzia kwenye sabuni, mafuta ya kujipaka, vifaa kama mosquito repellent na bidhaa nyingine ambazo zina uwezo wa kuwasaidia watu mbalimbali katika mazingira yao. Lengo la kufanya haya yote manake sisi tunaonyesha kwanza vile vitu ambavyo tunawafundisha, na wale tunaowafundisha na wanaofundishaji wana uwezo wa kufanya vitu gani kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tunao walimu ambao ni wakufunzi wetu ambao tunawatumia pamoja na wanafunzi wetu, ndio wanaofanya hizi vitu vyote, utengenezaji wa hizi bunifu mbalimbali. Na bunifu hizi tunazozifanya sasa hivi na tunaziingiza sokoni, sio kwamba zinakuwa tu zimeishia katika Sabasaba au maonyesho, na zenyewe tunaziingiza sokoni na zinapatikana. Na kwa kusema tu ni kwamba sasa hivi VETA pia tumefungua kampuni tanzu ya VETA ambayo inahusika na uuzaji wa bidhaa zetu zote ambazo tunazitengeneza, lakini pia na kutoa huduma mbalimbali kuanzia kwenye maeneo ya utengenezaji wa furniture, maeneo ya utoaji wa services za usimamizi wa miradi mbalimbali. Kwa vyote hivi tunavifanya, ndio maana tumetengeneza kumsaidia mwanafunzi kuanzia kwenye kutengeneza product, kubuni, akimaliza aweze sasa kuja kwenda kuweza kuuza, ili sasa aweze kuwa sasa amepata ule ubunifu na ameweza kuwezeshwa katika ujasiriamali, na anapoingia kwenye ujasiriamali basi aweze kwenda kufanya vitu hivyo kwa uzuri kabisa. Kwa sisi kama VETA tunasema kwamba jukumu letu la ufundishaji sio tu jukumu tu la kumfundisha mtu na kumpa ujuzi. Lazima huyu mtu tumtoe sasa kwenye ujuzi ule alioupata na kumwezesha sasa atakapoingia kwenye soko la ajira aweze kuona anafanyaje. Kama amejiajiri basi aweze kutokana na ajira yake aliyojiajiri yeye mwenyewe aweze kufanya bidhaa na kufanya ujasiriamali vizuri. Lakini pia kama ni mtu ambaye yupo kwenye ajira ya kuajiriwa, Anakuwa na uwezo wa kutekeleza shughuli kwa sababu pia anavifahamu hivyo vitu. Lakini pia tumekuja pia kuonyesha pia tuna eneo ambalo tunaonyesha umuhimu wa watu kupata ujuzi na watu kuweza kuwa na ujuzi mbalimbali. Kama mmejionea, tunalo eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuanza kuwaonyesha watoto umuhimu wa ujuzi. Na eneo hili tumelitenga kwa sababu pia tunakumbuka sera ya elimu ya nchini Tanzania imeweza kufanyiwa maboresho. Na mwaka 2023 tulipata sera iliyofanyiwa maboresho, na mwaka huu Mheshimiwa Rais aliweza kuizindua mwezi Februari, aliweza kuzindua sera ile. Sasa ndani ya ile sera inasema kwamba mojawapo ya kitu ni kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanakuwa na fikra tunduizi, lakini pia wanapata ujuzi utakaowawezesha nao wenyewe kuja mwisho wa siku kuwawezesha kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi na za kijamii na kuweza kujiingizia kipato. Sasa ile sera pia imekuja na elimu ya amali kuanzia ngazi ya elimu ya sekondari, lakini pia na elimu ya shule za msingi ya chini. Sasa katika ile eneo sisi pia VETA tumetaka pia kuwaonyesha umma na kuwaambia wananchi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa watu kujua hivi vitu kuanzia wakiwa na umri mdogo. Ndio maana